Yana ugumu gani? Kwa sababu mimi unajua nilitaka kuitwa babu hapa.
Mimi naomba nikutie hofu tu. Ikifika muda kuna kitu nitafanya. Sawa mjomba?
Nakusikia.
Mimi naamini kwamba kila kitu kinaendana na taratibu. Najaribu sana kupapatua kwanza, kujiweka sawa mimi kama mimi. Alafu nikikamilisha mipango yangu, mimi nitafanya nusu na nitakwambia kabisa kwamba mjomba, kuna mahali tayari nimeshaona, nitakupeleka uende ukanikosee.
Nasema muda. Muda ushafika. Muda ushafika, bali unauweka wewe mwenyewe.
Mjomba una mengi. Ni kweli. Mimi naamini kwamba muda ukifika kila kitu kitaenda sawa tu.
Sawa. Unajua kuna kitu kimoja. Tuseme hata mfano gari la ng'ombe. Umempigia, umemtwika mzigo, anakwenda. Ina maana hapa kidogo ng'ombe hendi kashindwa. Unao wajibu kukamata nyuma ukasukuma. Ina maana pale umempa msaada. Sasa wewe kuja kuoa si tatizo, mimi nikaona mjomba hapa kakwama. Naingia kati na kusaidia.
Ndio.
Na wewe mjomba vipi mbona hivi hivi hivi? Mjomba mambo magumu, hebu njoo. Kuja nyumbani kama kipo chukua hiki, chukua hichi, chukua hichi, haya. Mimi nataka wajukuu bwana wewe. Kwa sababu hapa nataka mjini nahangaishwa babu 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 babu, kapenya huku kapenya huku.
Mara yule kakuvuta
Hii ndio raha ya familia, manake ushakuwa wa kuitwa babu basi oh raha na wajukuu zako.
Sawa sawa.
Tatizo wewe umechelewa kufika. Hata kina Nadir na Amy mimi nimewambia kwamba kitendo alichokifanya kaka yao sijakipenda. Yaani kimenidhalilisha. Marafiki zangu wametoka mjini, wametoka wapi, wote wamekuja kwenye msiba wa mume wangu. Leo wanakuja wanatimuliwa. Ina maana huo uhuni wake baada ya kufanya na wahuni wenzio anakuja kunifanyia mpaka nyumbani. Basi kwenye msiba babake kweli?
Hata Kamseleka pia alikuwa hayupo. Anaacha yote yanafanyika haya.
Naumiza sana. Au anafanya hivi kwa sababu mimi sio mama yao wa kuwazaa? Eh? Anafanya hivi kwa sababu gani? Wifi, mimi nimechoka na watoto wako, nimechoka na tabia za mwanao.
Kwanza ilikuwaje UKP mpaka kafukuza watu? Kwa nini afukuze watu? Eh? Na ndio maana nilivyotoka huko kuja hapa naona huko jii kama hamna msiba. Eh? Kwa nini kaka katangulia? Kaniachia mambo kama haya. Pia ananisikitisha mimi. Afu ukiangalia ndo mkubwa. Au kwa sababu mimi pia nakaa mbali. Au ningekuwa nakaa hapa. Mwanangu KP ananifanyia haya anayofanya hapa. Hajui kama ametudhalilisha.
Hivi kwa mfano anafanya hivyo kwa sababu kulikuwa hakuna mwanaume wa kusimama. Kwa mfano angekuweko baba yake mzazi angeweza kufanya vitu kama vile? Laitani mimi ningekuwa mama yake wa kumzaa basi angeweza kufanya vitendo kama vile?
Hamna, usifikie huko.
Anafanya hivyo kwa sababu anajua mimi sina uwezo wa kumzaa. Lakini alikuwa aniwekee heshima japo kidogo. Na alafu isitoshe basi, angalau angekuja akamwambia tuondoke, kawafukuza na mapanga. Unajua mipanga? Kulia hivyo ni mimi sio wewe.
Shangazi, naomba unisamehe sana.
Kashaganja.
Yaani mimi huko.
Ule huko hapo.
Wewe piga tu ganja.
Wewe piga.
Piga kubwa sana, kubwa. Piga funda kubwa.
Najuta mimi. Piga jingine.
Nini kwa vipi?
Bwana vipi?
Nini sasa?
Ah, mawazo yangu tu haya. Ah, sasa mimi bwana, ndugu yangu, nilikuwa nipo kwako, na kwa sababu sasa hivi niko starter, naweza nikakuchana. Nakupa hii ni nyeupe, exclusive, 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 nyeupe. Ndugu yangu, kwanza ongea kwa sababu nawachimba sana. Au bwana nawachimba mademu tu au bwana kiboko.
Ah, jamaa kiboko. Jamaa kiboko.
Yaani kama kungekuwa pale VETA wanatoa vyeti, huyu bwana angechukua cheti.
Jamaa kiboko. Hakika.
Ila shida yake ni moja tu ambayo mimi inanikwaza. Huyu kuna mtu anampenda, Emi anampenda, mtoto watu mzuri, English figure, kamodo cheupe, kakitembea kama kanarudi nyuma, anampenda sana bwana Mbwela. Lakini sasa cha ajabu, huyu mchizi kwa dalili ninazomuona nazo mimi na matukio yake, hana mapenzi ya dhati kwa yule mtoto wa watu. Hana! Yaani hana. Kwako Mwalimu Kashasha. Lakini mimi hapa, mimi kwa mapenzi ya dhati nilokuwa nayo, sema ndo sinaga bahati ya kupendwa hiyo tu, lakini ningekuwa naye mimi yule mtoto, ningekuwa naye mimi yule, yaani show show kama tu akiduku, bendera chuma, mlingoti chuma, upepo bati, yaani hey, ndo kama tungekuwa huko ndichi sasa. Majirani wangesema tu bwana, punguzeni sauti, ala kubwa, na mwingine.
Ngoja ndugu yangu nikuchane kitu. Kwanza wewe unipendelei mema. Unaonekana kabisa wewe unipendelei mema. Wewe unajua wazi kabisa yule Emi ni mwanafunzi. Na kama mwanafunzi na serikali tuliokuwa nayo sasa hivi ni hatari. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe unataka mimi nipelekwe jela. Wewe mimi najipenda ndugu yangu. Mimi Emi sio kama mimi nampenda sana au kama mimi labda nina malengo naye. Malengo yangu mimi yule mtoto asome. Sisi tumeshazibuka. Yule mimi hawezi, haniwezi hata kidogo katika maisha haya. Ushanielewa? Kwa hiyo yule anatakiwa asome, ndio maana mimi namsaidia saidia. Ila watu wanawezekana wakaona kama mimi namnyanyasa, kumbe mimi simnyanyasi, namtengenezea mazingira mazuri. Hii serikali ya Mama Samia hii mwanangu, ukija ukibugi kidogo mbele ya wanafunzi mwanangu, ah we jela jela kubaya mzee. Unaona kama niende jela.
Oh mama, Superstar umenichosha man.
Ah. Alafu kitu chengine cha msingi, unajua mimi nabadilisha badilisha sana wanawake kwa sababu mimi sio mvivu wa kufanya ngono.
Amna.
Mimi sio mvivu kabisa yani. Sasa wewe mvivu ndio maana unakuwa na mwanamke mmoja. Raha yake bwana, huo unabadilisha badilisha. Ndio maana hata ukila unakula leo ugali, kesho unakula ubwabwa, unakula miogo, unachanganya changanya ili uweze kupata ladha tofauti tofauti. Ladha moja kila siku ndugu yangu wewe. Hawa wanawake wameumbwa wengi. Kama wameumbwa wengi kuliko wanaume, inabidi tuwasaidie na sisi.
Ha! Mwanangu. Ah, unafeli sasa. Yaani unafeli kabisa. Kumbe huko au hauko na mapenzi ya dhati. Hata kama mwanafunzi unamsubiria, unachotakiwa uwe na imani. Kuna nabii huko anaitwa Yona, alienda kuvua samaki kwa kamezwa na nyangumi, akakaa tumboni kwa nyangumi siku 3. Aliporudi nyumbani kwake, mke wake akamuuliza, ulikuwa wapi mume wangu? Akamwambia, nilikuwa ndani ya tumbo la samaki. Wanawake wa sasa hivi hawawezi. Lakini nakutolea hii mfano imani. Lazima uwe na imani, umvumilie mwenzio. Lakini wewe unaona kama ile mwanafunzi. Sasa kwa nini usimchane tu live? Kwa mimi nakupotezea muda wako. Hauna mapenzi ya dhati na yule demu.
Sasa hizo hadithi za ulela ulela hizo. Sasa wewe usisikilize sana hizi hadithi hadithi zinakupotosha. Yaani wewe ukianza kuishi katika hadithi au utataka uwe mtume sasa hivi hapo.
Bwana, vipi ile bangi imeisha?
Dawa imeisha.
Awasha tu tuvute.
Dawa imeisha.
Washa tu.
Aje kuvuta.
Mpe kitu mwanangu, mpe kitu. Mpe kitu. Ila usende kuhadisia wala usende kulala nje.
Ah, mimi siendi kuhadisia bwana.
Kimya kimya, si unajua.
Kimya kimya.
Washa tuvute bangi hizo. Bangi si majani ya mpera tu, ukitia na mbaazi, kikatakata pale kwa wingi ndio inaitwa kishoya. Washa tuvute bangi.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe badilisha badilisha.
Ili uone ladha yake. Usinifatishe mimi.
Kula kitu.
Badilisha.
Waasisi wa bangi Tanzania ni sisi hapa. Unafikiri? Unadhani? Bangi? Mimi ni muasisi namba 1 sana katika uvutaji wa bangi. Alafu hata ukikaa huwezi kulizadia, inatosha.
Piga moja, moja piga moja kwanza. Piga moja, piga moja.
Piga basi moja kidogo.
Piga.
Mambo.
Poa.
Pole na masomo.
Nimepoa.
Kwanza mimi nashukuru sana kukutana na wewe muda huu. Unajua siku nyingi sana natamani kukutana na wewe ili niongee mawili matatu, lakini najua inashindikana kwa sababu uko busy sana na masomo. Samahani, najua unaweza ukashangaa sana kwa nini nimekusimamisha, lakini ni mara nyingi sana huwa natamani kukusimamisha ili niongee na wewe machache, lakini ndani nashindikana kwa sababu ya ubize wako wa masomo. Ila nashukuru sana siku ya leo kukukuta hapa. Unajua Emi, mimi napenda nikupe hongera sana. Yaani wewe ni mwanamke wa pekee sana katika hiki kijiji. Ni mtu ambaye unastahili sifa zote upewe. Hongera kwa hilo.
Asante.
Lakini kuna jambo moja kubwa sana ambalo nahitaji nikueleze. Nadhani unajua vizuri Emi. Nimejaribu sana kuangaza angaza katika hiki kijiji, sijamuona mwanamke ambaye anaendana na mimi. Ila jicho langu limekuona wewe Emi.
Kwanza wewe ukijiangalia juu mpaka chini una hadhi ya kuwa na mimi? Au mimi ukiniangalia juu mpaka chini na hadhi ya kuwa na wewe? Nisikilize nikwambie, alafu nashangaza sana wewe mwanaume. Yaani wanawake wote kijijini umekosa, umeniona mimi peke yangu. Sikupendi, sikutaki. Na alafu unajua kama rais wetu ni mwanamke? Ukiendelea kuning'ang'ania nitakufunga.
Sawa Emi, sikia basi. Hebu sikia basi.
Nimekuwa ninakwambia nakupenda siku zote na nitaendelea kukupenda. Neno hili halitokauka mdomoni kwangu. Na isitoshe, kaka ameshafariki sasa hivi, na we ni mwanamke, una watoto. Nani atakusaidia kuwalea hao watoto? Hebu toa nafasi ndogo tu uone ni kiasi gani nakupenda.
Hicho ndio ulichoniitia. Hivi kwa mfano nikikwambia hauna adabu, nitakuwa nimekukosea? Ama utaona nimekuvunjia heshima, si ndio? Sikiliza nikwambie. Mimi ni mwanamke ambaye najielewa. Wewe shemeji yangu na utabaki kuwa shemeji yangu tu. Hauwezi tena kuwa mume wangu hata siku hii moja. Marehemu kaka yako tulikuwa tunapendana sana. Sawa?
Ndio maana nimeweza kuvumilia kipindi chote upo na kakaangu. Sasa hivi keshafariki. Hebu jaribu kunielewa ni nini namaanisha. Watoto huwezi kuwalea peke yako. Hebu elewa ninachokiongea basi.
Wewe sikiliza nikwambie. Mimi nakuona haujiheshimu. Hebu niheshimu basi na mimi nipate nikuheshimu. Kwa nini umekuwa na maneno ya kijingajinga tu? Nikwambie mara ngapi kwamba sikuhitaji? Sikupendi. Sikuhitaji.
Ni lazima niwe king'ang'anizi kwako Jamila. Nadhani unajua nini maana ya kupenda. Nakupenda sana na sitochoka kukwambia kuwa nakupenda. Hawa watoto ni wa kwetu sote. Nikaribishe tuwalee.
Wewe koma. Inavyoonyesha kifo cha kakako umefurahia sana.
Hapana.
Sasa ninachokwambia, baada ya hii leo ulivyoniita kuniambia huo upumbavu wako na upuuzi wako, usije ukajirejea tena siku ya pili.
Mimi nakupenda na nitaendelea kukupenda Jamila.
Unajua kama mimi nakupenda sana,
Mimi nalijua hilo, ndio maana upo kwangu.
lakini kuna tabia nazisikia sikia sizipendi, ujue zinaniumiza sana.
Tabia gani?
Nasikia yana na wanawake wengi, leo upo na huyu, kesho huyu. Unajua kama mimi sipendi.
Hilo ukiwa star unajua lazima uzungumziwe. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu kijiji kizima na kinanijua. Kwa hiyo kitu kidogo tu, au inawezekana kama mimi nina marafiki wa kike, inawezekana nikikaa na rafiki wa kike tu mtu anajua huyu ni mwanamke wangu. Lakini ukweli ambao naujua mimi nina mwanamke wangu ni wewe tu peke yako. Hakuna kitu chochote ambacho wewe uniridhishi.
Ila
Unanipa kila kitu najua, ila unajua unapokaa na watu alafu kila mmoja anazungumza la kwake. Katika maisha yako usimsikilize mtu yoyote. Yaani akili yako, kichwa chako, moyo wako ndo uwe serikali yako. Ukisikiliza maneno ya watu utafeli. Si upo na mimi?
ndio
Wewe ulishawahi kuniona?
sijawahi, lakini lisemwalo lipo na kama halipo linakuja.
Basi pia inawezekana kwamba lisemwalo lipo kama alipo nasingiziwa. Hivi unajua hilo kama lipo?
Hapana. Basi kama una hizo tabia, basi mimi nakuomba ubadilike. Sipendi ujue.
Haujawahi kusingiziwa kitu?
Nishawahi, lakini mimi nilikuwa naomba tu kama hizo tabia zako nazo zinazozungumziwa ni ubadilike.
Hamna, nakupenda pia.
Nakupenda.
Kile unachonishauri, nimemfuata Jamila, nimemwambia Jamila mimi nakupenda, nimemwambia kila kitu kutoka moyoni mwangu, lakini Jamila bado hanielewi. Ni mgumu, hataki hata kuniona.
Mimi nahisi kwamba tufanye subira kidogo, kwa sababu tutakuwa tumefaa kwenda haraka, kwa sababu na ingali mapema. Unaona? Kwa sababu kafoleni mimi si za zamani sana, si muda mrefu. Kwa hivyo nilikuwa kwa si muda mrefu hapa, anatakiwa kwamba tufanye hivi. Usikimbilie kutaka kwamba kusema nikuoe, sijui nakupenda. Ndio unampenda, lakini upendo lako usitake kama vile la kuforce. Unatakiwa umpelekee mazoea ili akuzoee. Nenda kwa huduma zake ndogo ndogo. Wewe si unahudumia na unamsaidia shemeji yako, saidia shemeji yako huku unahudumia, halafu cheka, wewe unacheka naye, usiende kwa kufosi, cheka naye ili akuzoee. Kuwa karibu naye sana, kuwa karibu naye sana, karibu wenyewe kihuduma, hudumie hivi, unacheka nao, mwisho yeye mwenyewe atakuzoea. Itakuja kuwa pengine hata kama hajakuona siku moja tu, tayari anaanza kukuuliza fulani yuko wapi, fulani yuko wapi.
Asante sana kwa ushauri wako mzee wangu, na nampenda Jamila kutoka moyoni, na unajua kuwa nampenda kabla hata ya kakaangu.
Hilo nalifahamu,
Kakaangu amekuja tu na amemlazimisha tu kumuoa, na hapa ndo napata maana halisi ya kukaa na wazee.
hilo kufahamu.
Kaa na wazee upate mambo mengi. Mi nimekuelewa, nitayafanyia kazi, nitanyenyekea kwa Jamila na nitahakikisha nampata.
Tena uwe mstahamilivu, uwe unahudumia, atakuzoea.
Sawa
Sisi nyakati zetu,
sawa.
enzi hizo, sisi kama unamtongoza mwanamke miaka mitatu, miaka mitatu bado unatongoza tu, hujapata jawabu.
Hii miaka 3.
Na tunastahamili. Lakini kuna kitu kimoja, kama ataingia kukukubali, anakukubali kihakika, kiuadilifu.
Sawa.